Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Ndivyo ambavyo wengi wanapenda kutumia msemo huo. Ukiambiwa taarifa hii inaweza kukushtusha tena sana, wala sio kidogo, ila wahenga wanasema tembea ujionee mengi.
Ninaitwa Simon Mkondya, mimi ni tajiri wa ufugaji wa nguruwe, lakini pia mimi ni mkurugenzi na mwanzilishi wa mradi mkubwa wa ufugaji wa nguruwe duniani ambao uko katika mkoa wa Dodoma katika eneo la Zamahelo Mayamaya, wilaya ya Bahi.
Nguruwe hawa wakubwa wana maajabu, kwa nini warefu na wanene kweli kweli? Unaambiwa ukimla tu kwa wewe mwanadada, basi haina haja ya kwenda Uturuki wala plastiki surgery. Haya siyo maneno yangu, ni ushuhuda kutoka kwa mkurugenzi wa kijiji cha nguruwe hao.
Lakini nguruwe aina ya large white wanaopenda sana kula ni wale watu wembamba. Watu wembamba na watu ambao wanatamani kunenepa, hasa wadada ambao wanahitaji waweze kuwa na shepu, au wadada ambao wanataka wawe na maumbo au wawe na hipsi.
Wageni takribani 240 wamefika katika kijiji hiko kujionea maajabu ya nguruwe hao.
Watu zaidi ya 240 kutoka pale Uholanzi na wengine zaidi ya 200 waliokusanywa na rafiki yetu mfugaji mwenzetu Bwana Vani Diveni kutoka pale Uholanzi, wale ambao wamewatoa Ufilipino, aliowatoa Venezuela, Colombia na maeneo mengine, wote wameweza kutembelea eneo hili la ufugaji wa nguruwe. Lakini pia tunawashukuru sana Watanzania kwa kutuunga mkono na kutembelea kwa wingi kuliko wageni. Watanzania zaidi ya 1,180 wameweza kutembelea mradi wetu wa ufugaji wa nguruwe hapa Zamahelo Dodoma.
Tajiri huyu ameanzisha dunia ya nguruwe huko jijini Dodoma, nje kabisa ya mji wa Dodoma, na mipango yake ni kutengeneza utalii mwingine tofauti wa nguruwe na kukuza uwekezaji katika nchi ya Tanzania.
Ni mradi ambao umefanya kuweza kuwa mradi wa kitalii. Ni mradi wa kitalii kwa sababu ni mradi wa kipekee kabisa. Jaribu kufikiria, Mtanzania ameanzisha kusanyiko kuu la nguruwe duniani. Yaani watu wote kutoka dunia nzima wenye lengo la kufuga nguruwe lakini wenye changamoto ya mazingira, wote wanaleta fedha zao na wanaleta nguruwe wao ambao ni breed ile ya kisasa na kuja kuwafugia katika eneo la pamoja ambao tumeliita kijiji cha nguruwe. Na tumeamua kufungua site maalum kabisa ambayo ni website ambayo dunia nzima inaitumia, ambayo ni www.piginvestinternational.com.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.